Moja ya stori ambazo zimetrendi sana ambazo tumesogezewa na Mange Kimambi kupitia app yake bana, amesogeza stori ya MWIJAKU na mkewe na BABALEVO na mke wake bana, stori ambazo zimeshika sana trending huko kwenye mitandao ya kijamii. Stori hiyo bana ilikuwa inasema ya kwamba kwa nini BABALEVO hapendi kuonekana na mke wake? Kwa nini BABALEVO hapendi kuonekana na mke wake? BABALEVO na MWIJAKU wanafanana tabia nyingi sana. Ni waongeaji, waropokaji, machawa na kadhalika, kama unavyojua wewe wawili hao. Unaona bana, MWIJAKU anapondwa sana na watu Instagram kwamba mke wake ana shepu nzuri ila miguu inamwangusha. Mbali na kumponda kote huku, MWIJAKU hajachoka kumposti mkewe. Haipiti wiki moja hajamposti mke wake. Hii ni dalili kwamba MWIJAKU anajivunia kuwa na mke wake. Hii ni dalili mojawapo ambayo MWIJAKU bana anajivunia kuwa na mke. So unajua bana, ukiwa unajivunia kuwa na mke wako, hutachoka kumsema sema, hutachoka kumtaja. Unaona bana, mimi najivunia kuwa na mke wangu. Ni moja ya story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao huko. Lakini aliendelea kwa kusema kwa upande wa BABALEVO hali ni tete kidogo. Kwa upande wa BABALEVO hali ni tete kidogo. Mange Kimambi amezungumza hivyo. Huko huwa hamposti kabisa mkewe. Pichani hapo kushoto. Pia hata kwenye akaunti ya mke wake, sio MWIJAKU, sio BABALEVO tu, hata mke wake. Katika posti zote sura ya BABALEVO na pua lake utaikuta moja tu. Katika posti za mke wake, sura ya BABALEVO na mke wake, sura ya BABALEVO alafu akajazia kabisa na pua lake utaikuta ni sura moja. Sasa hawa watu wanapendana kweli au ilitokea bahati mbaya tu wakadeti na wakapata mtoto? Au ilitokea bahati mbaya ambayo walideti na wakapata mtoto bana. Lakini watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti, Walikuja wakaweka komenti, akaanza kwa kusema kwamba huyu alikuja akasema kwamba inakuhusu Mange, wewe inakuhusu nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mke wa MWIJAKU ana shape nzuri la wapi? Ashukuru edit na anavyojibinua kama anakata kona. BABALEVO hajiamini. Huyu alisema BABALEVO hajiamini, kwani Alikiba vipi? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ungemuuliza yeye atakata kiu, ungemuuliza yeye atakata kiu ya swali lako. Ungemuuliza yeye atakata kiu ya maswali yako. Muulize bana yeye. Mange umeambiwa muulize yeye atakata kiu ya maswali yako. Huyu hapa lakini ni moja ya maisha ambayo walijichagulia. Ni moja ya maisha ambayo wanajichagulia wao. Nitakaa kabisa, mimi sipendi kitu fulani na mimi sipendi kitu fulani. Kwa hiyo huenda hiyo ni moja ya kitu ambacho BABALEVO hapendi. Bana, mimi sipendi uniposti, basi na mimi usiniposti. Lakini huyu hapa alikuja, yeye mwenyewe mke wa mtu. Yeye mwenyewe ni mke wa mtu bana. Huyo mnaomzungumzia yeye mwenyewe ni mke wa mtu, mbona mme wake hamposti? Mange sasa. Lakini haya hayatuhusu yote, kwa nini tuingilie familia za watu? Haya hayatuhusu wote, kwa nini tuingilie familia za watu? Lakini huyu hapa alikuja akasema, da, ama kweli umekosa habari Mange Kimambi, unatuonea sana na tukizungumza huwa unatublock. Please, kama umekosa habari acha kuposti. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, inauma sana pale unapokuwa unatamani mume wako mposti alafu alishakuzuia. Inaonekana kama huyu ishamkuta hiyo kuwa anatamani mume wake amposti, lakini mume alishakataa usimposti. Katikati yao hapo kutakuwa na tatizo. Weka komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo. Asante.